Karibuni kwenye Doctor's Round Table na mimi Dr. Faraja. Tunakuletea taarifa sahihi, maarifa ya kuaminika pamoja na mijadala mbalimbali kuhusu afya, tiba na maisha kiujumla. Kumbuka, afya njema ndiyo mtaji wa maisha. Karibuni tuanze. Umetoka out na familia, marafiki. Kwa bahati mbaya, mbu anakushambulia wewe tu au anakushambulia wewe zaidi kuliko marafiki zako. Ni sababu gani na ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya kuepuka jambo hili? Mbu hupata ishara tofauti tofauti kutoka kwetu kama vile harufu, joto la mwili, pumzi tunayoitoa, hata nguo tunazovaa, lakini pia vinasaba vyetu, yaani kumaanisha kwamba vitu ambavyo tunavyovirithi kwenye miili yetu pia. Mbu huvutiwa na harufu ya mwili, na tunapotumia bidhaa kama lotion au perfume au spray ambazo zina amplify harufu ya mwili, hivi zinaweza zikasababisha tukawa target au tukang'atwa zaidi na mbu. Mwonekano wetu kwa nguo tunazovaa pia huchangia mbu kuvutiwa kwetu. Rangi kwa mfano kama nyeusi au rangi zinazoshout kama nyekundu, njano au chungwa. Rangi hizi huwavutia zaidi mbu kuliko rangi kama vile nyeupe, kijivu au zambarau. Jambo la tatu ni joto la mwili. Baada ya kufanya mazoezi au umekaa juani kwa muda mrefu na unatokwa na joto na jasho, kumbuka joto letu la mwili pamoja na harufu inayoachiliwa wakati huo wa joto linasaidia pia kuwavutia mbu na kuweza kutufanya kama tung'atwe. Pumzi tunayoachilia pia huchangia mbu kutung'ata pia. Pumzi yenye carbon dioxide nyingi, kwa mfano kama baada ya kufanya mazoezi au kunywa pombe au kama wewe ni mjamzito au ni mnene, pumzi yako ambayo ina carbon dioxide nyingi inafanya pia mbu kuvutiwa na wewe pia. Jambo la tano ni kemikali tunayoiachilia hasa kwenye ngozi yetu. Kemikali kama vile ammonium, uric acid au lactic acid ambazo sana sana hutokea wakati wa joto baada ya kufanya mazoezi hivi au ndio hivyo kama umekunywa. Kemikali hizi zinazoachiliwa pia husaidia kuwavutia mbu pia waje kwetu pia. Jambo la mwisho ni vinasaba. Asilimia 62 ya mvuto wetu kwa mbu huchangiwa na vinasaba. Pamoja na vinasaba pia kuna kundi la damu. Watu ambao wana kundi O la damu huvutia zaidi mbu kuliko watu wenye makundi mengine, na watu wenye kundi A la damu hawa hawana mvuto zaidi kwa mbu. Kwa hiyo sasa umeshajua ni sababu gani mbu wanakufuatafuata sana. Unafanya nini? Kumbuka, kuna vitu ambavyo unaweza ukavipunguza na kuvifanya na vikakusaidia. Jaribu kupunguza bidhaa ambazo zina manukato sana, hasa wakati wa jioni, wakati umetoka. Punguza pia matumizi ya pombe, lakini pia unaweza ukajitahidi kuvaa nguo ambazo hazivutii sana kwa maana ya rangi, yani kwa mfano kama nguo nyeupe au nguo za kijivu, lakini pia ukahakikisha kwamba unavaa nguo ambazo ni ndefu kukufunika mikono pamoja na miguu. Lakini pia baada ya kufanya mazoezi, hakikisha kwamba unapata muda wa kupumzika kabla ya kutoka nje. Kama umependa video hii, kuna vitu vingi zaidi ambavyo vinakuja. Usisahau kulike, subscribe pia, lakini share video hii na watu wengine pia, tujifunze kwa pamoja. Asanteni.